Anambia wewe mtoto, nakwambia amka. Kale katoto kakaamka. Huyu Yesu ana nguvu. Mzaliwa wa kwanza. Twende kwenye mzaliwa wa kwanza mimi. Si Yesu Kristo ni mwana pekee. Yohana 3:16 nilishasoma, ila sijasoma 18. Yohana wa kwanza 4:9 pia uandike. Soma Yohana wa kwanza 3:18. Waraka Yohana Injili, Yohana Injili. Alafu Yohana wa kwanza 4:9. Yohana Injili 3:18.
Yohana wa kwanza 4:9 inasema,
Inasema
katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwa maana Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
katika hili pendo la Mungu ulimwenguni, Uzima kwa yeye,
Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
bali alitupenda sisi. Kuwa 11. Wapenzi,
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
na sisi kupendana. Imetupasa sisi kupendana, sio kuchukiana. Mwone mwenzio kama ni ndugu yako, ni jamaa yako. Duniani watu wote, mbinguni wote watafanana. Duniani hata kama mlikuwa mnapishana, nilikuwa nasema Yesu amekuja kuondoa viambaza. Hapo naweza kuchagua mahali pa kukaa. Ukiona amekuja kukaa mtu sio mtako, unahama kinani. Hivi ina maana wale wanaohamahama viti kwenye viti vyao wanakuwa na hilo au wanakuwa mimi nilisahau kuuliza nilipokuwa shemasi kwenye miaka 2000 na kitu, nilisahau kuuliza hilo jambo. Kama nyinyi mnaohamahama kwenye viti mnakwenda kukaa kwingine, mnakuwa mmekaa na wachawi au nini? Au kama kanisani hakuna mchawi. Kanisani watu wote watakuja kumwamini Mungu. Kule ila kule kwa mitume na manabii mchawi wao. Si huwa tunaungua, fungua redio tunaona. Maana kule hamna kutubu, hamna kunini, hamna kunini, hamna kunini. Ni kwenda mbele tu. Kwa hiyo wanataka vyao. Kwa hiyo tupendane sisi kwa sisi, hivyo tutakuwa tumetimiza amri ya Mungu. Kuna sababu ya Yesu kuzaliwa duniani. Kuna sababu ya Yesu kuzaliwa duniani. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili tumeshasoma, lakini Yohana 18:37 hatujasoma. Kuna sababu ya Yesu.